Kuna somo ambalo unaweza kulitengeneza na lilikuwa linahusiana na jinsi ya kutengeneza bajeti yako binafsi. Lakini katika siku ya leo nataka tuweze kuzungumzia kuweza kuongezea nyama katika mada hii ya budget, tuweze kuongezea nyama kwenye kuonesha nini faida za kuwa na bajeti ya hela zako. Yaani kwamba kuna faida gani ya kuweza kutengeneza bajeti yako mwenyewe binafsi. Lakini kwa kuwa nataka kukumbusha baadhi ya vitu na uzidi kuelewa nini maana ya bajeti, hebu tuangalie nini maana ya bajeti vile vile. Kwa nikurudishe nyuma kidogo uweze kuelewa nini maana ya bajeti. Tunapozungumzia kuhusu bajeti, ni mchakato wa kuunda mpango wa kutumia pesa zako au hela zako au fedha zako, ni sawa. Mpango huu wa matumizi unaitwa budget. Kuunda mpango huu wa matumizi hukuruhusu kuamua mapema ikiwa utakuwa na pesa za kutosha kufanya vitu ambavyo unahitaji kufanya au ungetaka kufanya. Bajeti ni kusawazisha gharama zako na mapato yako. Ikiwa huzingatii na unatumia zaidi ya unachotengeneza, utakuwa na shida. Watu wengi hawatambui kuwa kutumia zaidi ya unachopata taratibu utakuwa unajizamisha katika madeni makubwa. Kwa tunapozungumzia kuhusu budget, ina maana tuna balance kati ya gharama na kipato ambacho unacho. Kwa matengeneza budget kusudi gharama yako isizidi kipato ambacho unacho. Yaani ikiwezekana muda mwingine gharama zako ziweze kuwa chini zaidi ya kipato ambacho unaingiza kutokana na shughuli ambazo unazifanya. Hilo ndio lengo la budget. Kwamba ni mchakato wa kuunda mpango wa kutumia nini? Wa kutumia pesa zako. Sasa hebu tuje tuangalie kuna faida gani ya mtu kuweza kuwa na bajeti ya fedha zako. Kuna faida gani? Faida ya kwanza kabisa, unakuwa na mamlaka juu ya fedha zako. Unajua usipoipangilia fedha, fedha yenyewe itakupanga jinsi ya kuweza kuitumia. Na hutakuwa na mamlaka ya kuweza kuicontrol fedha, lakini fedha itakuwa na mamlaka ya kuweza kucontrol wewe. Na ndio maana mtu ambaye huwa anatembea na fedha na hana mpango na ile fedha, kila ambacho anakiona, kwa sababu anajua ana fedha na haina mpango wote, atatumia ile fedha. Lakini kumbuka, nguvu ambayo imetoka kumshawishi yeye kuweza kununua kile kitu sio mwenyewe, lakini ni fedha aliyokuwa nayo, kwamba fedha inakuwa na mamlaka na yule mtu kwenye kufanya maamuzi juu ya nini ambacho anapaswa kuweza kununua. Sasa faida ya kuweza kuwa na bajeti, unakuwa na mamlaka juu ya fedha zako, kwamba fedha yako umeshaishurutisha kuweza kujua kwamba unatakiwa uweze kutumika wapi. Kwa hiyo unakuwa na mamlaka, unakuwa na nguvu kwenye kuicontrol fedha yako katika maeneo tofauti tofauti kutokana na jinsi ulivyoweza kutengeneza bajeti yako. Hii ndio faida mojawapo ya kwanza. Lakini kutokuweza kuwa na bajeti, ina maana wewe utakontroliwa na fedha. Utachukua maamuzi ambayo sio sahihi mengi kwenye kutumia fedha yako kuliko kuchukua maamuzi ambayo ni sahihi kwenye kuitumikisha fedha yako katika vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yako. Faida ya pili ya kuwa na budget. Faida ya pili ya kuwa na budget, tunasema kwamba utaweza kuelewa kinachoendelea katika matumizi yako ya hela. Unajua kuna ule wakati mtu unatumia fedha yako afu unaanza kujiuliza, hivi hela yangu imeenda wapi? Jana tu nilikuwa na shilingi 50,000, imeenda wapi 50,000 yote? Mbona nimebakiwa na shilingi 5,000? Au wiki hii nilikuwa na 400,000, imeendaje laki nne yote imeenda wapi? Hauelewi kwa sababu unakuta kwamba haukuweka budget na wala hauna record ya kile kilichokuwa inaendelea katika matumizi yako ya nini ya fedha, kwa sababu fedha yako tayari imeshakumiliki wewe au ina mamlaka juu ya wewe jinsi ya kuweza kuitumia. Kwa hiyo unaitumia sehemu yote kiasi kwamba hata zile sehemu ambazo umeweza kutumia fedha yako inakuwa ni ngumu kuweza kusahau, kwa sababu fedha yenyewe ndio imeshakukamata wewe, ina mamlaka na wewe jinsi ya kuweza kuitumia sehemu yoyote ile. Lakini unapokuwa na budget, faida moja hapo ambayo unakuwa nayo, unaelewa kinachoendelea katika matumizi yako ya fedha. Hauwezi ukasema kwamba mimi hela yangu kwa nini imepungua? Mbona sio hela yangu imeenda wapi? Unaelewa kabisa kwamba fedha hii imepungua kwa sababu kuna 1, 2, 3 ni ambacho niliweza kukifanya kupitia fedha hii. Lakini bila hivyo hauwezi ukaelewa. Kwa hiyo ndio faida moja hapo tu wenye budget anajua kabisa kwamba hela hii imepungua au hela hii imetumiwa kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. Faida nyingine ya tatu ya kuwa na budget, itakusaidia katika kuweka akiba na kutimiza malengo yako ya kifedha. Katika somo ambalo lilipita nililofundisha jinsi ya kutengeneza bajeti yako binafsi, nilisema kwamba hauwezi kuweka budget bila kuweza kuwa na malengo. Malengo yako inawezekana kwamba unataka kutengeneza budget kusudi uweze kusave, kuweka akiba. Malengo yako inawezekana kwamba licha ya kusema kuweka akiba, nataka nitengeneze budget kwa ajili ya kuanza kuweka mipango ya kustaafu. Unaweza kutengeneza budget labda kwa ajili ya kuweza kununua kiwanja.
Unaweza kutengeneza budget labda kwa sababu unataka kuweza kulipa ada ya watoto mwaka unaokuja. Unaweza kuweka budget labda kwa sababu ya kutaka kufanya ujenzi au kujenga nyumba. Unataka labda kufanya unatengeneza budget kwa sababu unataka kuweza kuanzisha biashara nyingine vile vile. Kwa hiyo unaposema kwamba una budget, cha kwanza umejiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kujiwekea mwenyewe akiba, lakini vile vile kuweza kutimiza malengo yako mengine ya kifedha ambayo yatakuwa yanahitaji fedha, tofauti na yale matumizi ambayo utakuwa umeshaorodhesha katika bajeti yako. Inawezekana umeorodhesha matumizi yako yote katika kutengeneza ile budget. Nikwambia kwamba kuna gharama zinazobadilika, gharama ambazo hazibadiliki, na kuna zile gharama ambazo sio za umuhimu sana na zile gharama ambazo sio za umuhimu lakini kuna umuhimu fulani. Sasa unapotengeneza bajeti yako na utakapokuwa umeweka zile gharama zako zote ushaziorodhesha, kuna malengo mengine ambayo haujaandika katika ile bajeti yako, lakini unataka kuweza kuyatimiza. Kwa ile bajeti yako, kile ambacho kitabaki ndicho ambacho kitakusaidia wewe kuweza kukifanya, au ndicho ambacho kitakusaidia wewe vile vile kupiga hatua kufanya hilo jambo ambalo unataka kuweza kulifanya lakini hakuliandika katika bajeti yako vile vile. Kwa hiyo unapokuwa na bajeti inakusaidia katika kuweka akiba na kutimiza malengo yako ya kifedha. Naomba urejee katika ile video ambayo niliweka ya kutengeneza bajeti yako binafsi. Nimekuwekea mpaka mfano wa bajeti yenyewe uweze kuona jinsi inavyokuwa. Lakini tunaonyesha vile vile mfano hapa, nadhani kama muda utaturuhusu, ili uweze kuona bajeti jinsi ilivyo, bajeti nyingine kwa urahisi zaidi. Faida nyingine ya nne, inakusaidia kujua kama unaweza kuchukua mkopo kwa kiasi gani. Bajeti inakusaidia vile vile kuweza kujua kama utaweza kuchukua mkopo kwa kiasi gani, kwa sababu kile ambacho kinabaki kwenye bajeti yako baada ya kutoa gharama ya matumizi ambayo ni lazima na yale matumizi ambayo ni lazima na matumizi ambayo sio lazima, kuna kiwango ambacho kinabaki. Yaani kwamba pale umeweka gharama isiyobadilika, umeshaweka vitu, umeorodhesha vitu vyako, alafu kuna gharama ambazo hazibadiliki, umeorodhesha pia vitu vyake na vingine vya ziada umeviorodhesha vile vile. Sasa gharama yake yote, total expenses ukishaipata, ukitoa na kipato chako cha mwezi, kile ambacho kinabaki ndicho ambacho kitakusaidia kuweza kujua kama wewe unapaswa kuweza kuchukua mkopo au la. Tuchukulie mfano wewe katika kupanga bajeti yako, gharama yako yote ya mwezi mzima labda ni shilingi 250,000, na wewe unapokea labda mshahara wa shilingi 450,000. Kwa hiyo ina maana katika kipato chako ambacho ni 450,000, ukitoa zile gharama zako zote katika bajeti yako, total expenses, kwa sababu utachukua kipato chako, toa gharama ambazo umezipangilia katika bajeti yako, unachokipata kile ambacho kinabaki, tuchukulie mfano tumesema ni 450,000 na gharama zako ni 250,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana ukichukua 450,000 ukitoa 250,000 unabakiwa na shilingi 200,000 cash ambayo inabaki baada ya gharama zako zote zile, kulipia maji, umeme, na vitu vyote ambavyo unavijua wewe kutokana na bajeti yako jinsi ilivyo. Ile 200,000 ambayo inabaki ndio ambayo inaweza kudetermine wewe uchukue mkopo wa kiasi gani. Sasa kama ni 200,000 inabaki kwa mwezi katika bajeti yako, hauwezi kusema uchukue mkopo wa shilingi labda milioni 2 alafu kila mwezi unataka kusubmit labda 250,000. Hiyo itakuia vigumu. Hiyo itakuwa nini? Itakuwa vigumu. Na unakuta wale umeambiwa bwana unatakiwa kulipa kwa miezi 4. Itakuwa vigumu kwa sababu unakuta kwamba kile ambacho kimebaki kwenye bajeti yako hakiendani na kile ambacho utaweza kukirudisha kutokana na mkopo ambao utauchukua. Kwa hiyo lazima uweze kuchukua mkopo ambao utaendana na kile ambacho kinabaki katika bajeti yako. Ndio maana kwamba inakusaidia kujua kama unaweza kuchukua mkopo na kwa kiasi gani. Kama kinachobaki ni 200,000 alafu unaambiwa kwamba utakapochukua mkopo kila mwezi utakuwa urejeshe 300,000, ina maana wewe haujakidhi vigezo vya kuchukua mkopo. Ule mkopo hauwezi kuuchukua, utakutesa. Lakini kama kinachobaki ni 200,000 na unaambiwa kwamba ukichukua mkopo kila mwezi utakuwa uweze kurejesha shilingi 100,000, ina maana bado uko kwenye nini? Kwenye nafasi nzuri. Kwa sababu kinachobaki kwenye bajeti yako baada ya kuweza kupiga mahesabu ni 200,000. Kwa hiyo ina maana kama 200,000 kila mwezi, ile 100,000 unafanyaje? Unalipa baki na 100,000 nyingine kama ya ziada ya kuweka akiba au kufanya shughuli zako zingine za emergency na vitu vingine ambavyo utakuwa unavijua kutokana na jinsi utakavyokuwa umepangilia. Kwa hiyo ina msaada huo vile vile. Lakini faida nyingine ya tano, inakusaidia kukupa tahadhari. Inakusaidia kuweza kukupa nini? Tahadhari. Tahadhari kivipi? Unapopanga bajeti yako, baada ya kuweza kupata zile gharama zako zote, kwa bwana, mimi gharama yangu ya mwezi huu ni kiasi hiki au itakuwa ni kiasi hiki, mimi mshahara wangu ni kiasi fulani, Hapa inabidi niweze kuwa macho hapa. Tutolee mfano, wewe unapiga mahesabu gharama yako ya mwezi, gharama yako ya mwezi labda ni kiasi fulani, kwa sababu tunategemea mwisho wa mwezi ndo unapokea fedha kama ni mwajiriwa. Wala kama umeajiriwa unaweza kupiga mahesabu ya wiki vile vile. Tuchukulie kwa mtu ambaye ni mwajiriwa kwamba ana fixed amount ambayo anaipokea katika mwisho wa mwezi. Sasa unapopiga mahesabu kwamba labda bwana, mimi kwa gharama yangu huu mwezi itakuwa ni 450,000, alafu mshahara wako ni 400,000. Kwa hiyo unaona unakuta kwamba pale matumizi yako yamezidi kipato chako. Na sisi tuseme kwamba katika budget lazima uweze kusawazisha kati ya gharama na kipato ulichokuwa nacho. Lakini hapa tunaona kwamba unakuta kwamba gharama zimezidi kipato ambacho unacho. Kwamba ukipiga bajeti yako inakuja 500,000. Alafu wewe mshahara wako ni shilingi 400,000, ina maana imezidi 100,000. Kwamba inakupa tahadhari kwamba mwezi huu tayari gharama zako zimezidi au gharama zako zinaweza zikazidi na kipato chako ni kidogo. Kwa hiyo fanya namna yote kupunguza vitu vingine ambavyo sio vya msingi kusudi uweze kumaintain au uweze kuwa sawa na kipato ambacho unakipokea. Kwa hiyo inakusaidia kuweza kukupa tahadhari, na hiyo tahadhari yako utaipata, unajua kabisa nini cha kufanya katika bajeti yangu, kwamba nipunguze kitu fulani au kitu gani ambacho sio cha muhimu niweze kuiondoa vile vile, au nipunguze jinsi namna ya kuweza kuishi vile vile ambayo ndio inasababisha mimi niweze kutumia fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo inakusaidia kukupa tahadhari. Kwa hiyo hizi ni faida 5 za bajeti yako, ya unavyotengeneza bajeti yako. Na ni faida ambazo kweli utapotengeneza bajeti ni simple sana kuweza kupata faida hizi. Faida za kuwa na bajeti ya hela zako. Faida hizi nimekuambia kwamba ya kwanza ni unakuwa na mamlaka juu ya fedha zako. Namba 2 nimesema kwamba utaweza kuelewa kinachoendelea katika matumizi yako ya hela. Namba 3, itakusaidia katika kuweka akiba na kutimiza malengo yako ya kifedha. Namba 4, inakusaidia kujua kama unaweza kuchukua mkopo na kwa kiasi gani. Namba 5, inakusaidia kukupa tahadhari. Kwa hizi ni faida 5 za mtu kuweza kutengeneza bajeti ya fedha zako. Na imani kwa watu ambao tutakuwa umenielewa katika siku ya leo, lakini ningependa kujua kutoka kwako kwamba umejifunza kitu gani kipya katika somo la siku ya leo. Comment hapo chini nami nitasoma, na kama kujibu nitakujibu vile vile. Naomba mimi kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.